Alikiba yupo kwenye uongozi mpya kwa maana ya manager, achilia Seven Mosha ambaye alikuwa naye zamani. Sasa hivi yuko na manager mpya ambaye anaitwa S Mgimba. Sasa huyu ni mwanadada ambaye vile vile tulimuona siku ambapo Alikiba alikuwa anazindua na kuitangaza rasmi Unforgettable Tour. And by the way, mwanadada huyu amekuwa na mipango tofauti pengine na managers wa Alikiba waliopita, kwa sababu hata ukiangalia uchangamfu na maisha ya Alikiba mtandaoni sio kama zamani. Sasa hivi kidogo amekuwa tofauti, na yeye mwenyewe alikiri kwenye moja ya interview ambayo alifanya pale Clouds, akasema kwamba uongozi wake wa sasa hivi umekuwa ni tofauti, kwa hivyo watu wasishangae kuona haya mabadiliko. Sasa kuna tweet za meneja huyu mpya wa Alikiba ambazo zinasambaa sana sasa hivi mtandaoni, na hizi zimenifanya nipitie kwenye akaunti yake ya Twitter kuangalia kile ambacho kinaendelea, na kwa kile nilichokiona, meneja huyu hataki mchezo kabisa. Sasa kuna hii moja ambayo ameiweka, na hapa watu ambao walikuwa wanatoa mapovu wakimzungumzia Alikiba na vitu vingine kama hivyo, na yeye mwenyewe hapa ameandika kwamba mara msanii mbovu, mara bodyguard, mara PA, mara nyimbo mbaya, mara vile mara hivi, ila nyie nyie mnaoponda hivyo vitu na msiopenda ndio wa kwanza kuona kazi zake na kufuatilia. Asanteni kwa recognition na tunawaahidi kuanzia sasa tutawapa cha kusema zaidi. Asanteni silent fans. Sasa hapa alitweet hii baada ya kuona watu wengi wanamshambulia na wale ambao walikuwa wanamshambulia Alikiba, unaelewa wale haters. Akaamua kutweet hapa. Akaongeza nyingine akasema, binadamu bwana, yani mtu anasema kitu makusudi ili akukere. Ukimjibu kuwa hujakereka ana panic, anapandisha jazba. Mmezoea sana kuonea na kubuli watu hapa na pale. Wewe, sisi wengine ni unbullyable. Sijui hata kama hiki kizungu kipo. Sasa hii unbullyable ndo anasema mwenyewe hajui kama hiki kizungu kipo, so ameongea tu hivyo. Akaendelea hapa chini, muwe na wiki njema. Sasa kubuli ama bullying ni kitendo cha kumsema mtu vibaya, unaona eh? Na hii imekuwa ikitokea sana especially hapa Tanzania mitandaoni. Tunaona kuna baadhi ya watu wanawadhihaki watu. Mtu anaweza akachukua labda picha ya mtu akaweka, mara anakwambia pua kubwa na nini, mwingine tu akaenda kwenye akaunti yake kumtukana tu. Sasa swala hili manager wa Alikiba anasema kwake yeye tangia ameingia kwenye ulimwengu wa kumuongoza Alikiba basi hatokubali, na ndio maana hapa chini amekazia kwa kusema hiyo unbullyable, akiashiria kwamba hawezi kukubaliana kabisa, au sio? Sasa ameweka nyingine, na hapa alikuwa anajibizana sana mashabiki. Yaani ukipita kwenye akaunti yake ya Twitter unaweza ukaona kuna tweets nyingi sana, replies alizokuwa anawajibu mashabiki. Ukimtukana na kujibu hapo hapo, ukimtukana na kujibu hapo hapo, ni nyingi sana. Nikisema nizungumze hapa tunaweza tukatumia hata nusu saa nzima hatujazimaliza. So nimechukua tu hizi chache. Kwa mfano kuna hii nyingine, huyu jamaa amekuwa akijibizana naye sana, na huyu jamaa amemtukana, mwisho wa siku akaona akashindwa, akaanza kuuponda muonekano wa meneja huyu wa Alikiba, kwa sababu unafahamu ni mnene kidogo. Kwa hivyo jamaa akawa anauzungumzia vibaya mwili wake. Sasa alichokifanya kwanza jamaa kwenye hii ya mwisho, baada ya kujibizana sana, akaja hapa chini akamwandikia tena, tulia tukupe darasa wewe, umeneja umeanza juzi tu, mbinu yako ya kuchamba haitamvusha King, tunataka mipango angalau tuone tofauti yako na Seven Mosha. Sasa yeye akaja akamjibu hapa akasema, sasa mbona unapoa bwana, endeleza moto, sifati mbinu zako wala za yule pale, ungetoa ushauri kwa lugha inayofaa, mbona unaeleweka, unahisi ukinikashifu wakati kwenye ukoo wako ukute wako kama 100. Sasa anavyosema wako kama 100, huyu jamaa alimponda kuhusiana na muonekano wa mwili wake kwamba ni mnene na vitu vingine kama hivyo. So manager wa Alikiba anasema kwamba usikute kwenye ukoo wako kuna watu wanene kama mimi 100, unaona eh? Akaendelea, tulia tufurahie show na kupa jibu unalostahili sio unalotaka. Next. Sasa baada ya kuona povu hili limekuwa zito sana, akiwa anajibizana na hao mashabiki zake wakimtukana na wajibu moja kwa moja, kuna wengine ambao wakawa wanamshauri kwa nini usikae kimya tu unyamaze, kwa sababu huwezi ukawajibu hawa wote, unaona eh? Kwa mfano huyu alimwandikia kwamba Essie my love, we know you with the full positive vibe, use those negative comments as stairs to another step, ignore them, keep moving. Sasa anachokimaanisha huyu shabiki ni kwamba tunakufahamu Essie kwamba wewe umekuwa na mitazamo chanya sana, so achana na haya mawazo ama hizi comments hasi, zitumie kama ngazi kupanda kuelekea hatua nyingine, unaona eh? Lakini achana nao, usiwajibu, wewe endelea na mambo yako. Sasa manager wa Ali akaja akamjibu huyu shabiki ambaye alikuwa anamshauri akasema, sio kila mara una ignore, ukiwapa changamoto kidogo nao wanajua pale pa moto, umeona. Kwa hivyo wanataka kutengeneza kama uzio fulani hivi, wasimzoee sana ama wasiendelee tena kumwataka ama kumshambulia Alikiba. Na ndio maana akaja akaongeza tweet nyingine ambayo hii ameandika kwamba na hakika safari hii watafurahi, wanapenda sana manyanyaso ya kifikra, Tumekataa hilo. Unaona, kwa hivyo moja kwa moja anaelewa kwamba kuna mashabiki wengi ambao wamekuwa wanapenda sana kumattack na kumzungumzia vibaya ALIKIBA. Kwa hivyo yeye hayuko tayari kuona vitu kama hivi vinaendelea, na ndio maana anasema kwamba sasa hivi wamelikataa hilo. Akaja kwenye akaunti yake ya Instagram, na hii ilikuwa ni baada ya show ya kule Tabora kupitia Unforgettable Tour kumalizika. Akawa ameanzisha hashtag ambayo inaitwa kila mtu ashindane, I mean kila mtu ashinde mechi zake. Umeona, kwa tafsiri rahisi kwamba kila mtu yani fuatilia mambo yako, acha kufuatilia mambo ya watu wengine, yani shinda mechi zako. Aliandika kwamba ALIKIBA Unforgettable Tour Tabora, nahitaji kusema zaidi, ila Team Kiba mna vibe bwana, mnaimba nyimbo nzima. Haya ni mapenzi na mahaba combined, na tunawapenda sana na tutawafurahisha na kuwapa raha sana. Mungu ametupa kibali bwana. Next place and the date tunawapa soon, and the new hit this week. Umeona akawatag baadhi ya watu ambao walihusika, afu hashtag ALIKIBA Unforgettable Tour, hashtag mambo yamekuwa makubwa, and then hashtag ile ambayo nimeizungumza ya kila mtu ashinde mechi zake. Kwa hivyo ukipita kwenye akaunti yake ya Twitter hapa amechangamka sana, yani watu wengi ambao wamekuwa wakimattack ama kumtukana, wakimzungumzia ALIKIBA kwa namna yoyote ile ya ubaya, basi hawaachi salama. Umeona Na pengine ndo yeye alivyo tu. Kwa hivyo watu inabidi waelewe hivyo na wasimzoee, wasitengeneze hayo masuala ya kuendelea tena kumshambulia na kufanya vitu vingine, kwa sababu ashasema mwenyewe kwamba hawezi kuwaacha na amekataa hayo masuala ya bullying ama huu unyanyasaji wa kudhalilisha watu mitandaoni kwa kumtukana, kumshambulia na kumsema vibaya. Au vipi? Unaona mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.